Nisaidie, siwezi rudia tena mara nyingine. Ndugu yangu nisaidie. Vipi?
It is not every day you see a man shedding tears.
Mama, mama, nisaidie. Mama nisaidie bila kufa.
It is even more rare to see a man tearful and desperately begging for forgiveness from another man.
Unakubali tena nilifanya hiyo ni vizuri kukuandika kazi, unaingilia familia kweli?
Nakubali. Baba nisamehe ndugu yangu. Nisamehe ndugu yangu siwezi. Siwezi rudia mara nyingine. Naomba tu.
But for this farmhand in Busia County, it was a matter of life and death.
Wewe sababu gani?
Maggots were oozing from his private parts.
Nakufa jamani.
The wages of sleeping with another man's wife, despite being warned severally by the woman's husband who was his boss to stop reaping from where he had not sowed, he persisted.
Mama nisaidie mama. Mama mimi nakufa. Mimi nakufa. Mama.
Mimi nikaenda safari zangu. Baada ya safari zangu nikamaliza siku 2 peke yake, nikashuka hapa. Iko tatizo tena, nilikuwa nasikia panganga ya watu wanasema oh, iko hivi iko hivi. Mimi kama mwanaume nikaendelea na business yangu tu, nikarudi. Nimerudi nikampata kwa malasi, mimi mali nalala na huyo. Hata nikashtuka sana, hata sikuamini.
Mama nisaidie. Mama nisaidie. Mungu yangu.
Oma says that after sacking the farmhand, his wife left him, preferring to enjoy the goodies from the farmhand, who had the audacity to taunt his former boss.
Vile nilifuata mfanyakazi nikapiga simu. Vile nilipiga simu, huyo mfanyakazi akaniambia ati wewe huwezi kazi. Nikashindwa kazi aina gani? Ati kazi ya nyumba, kazi ya nini? Hata nikasuka sana. Mfanyakazi kuniambia kitu kama hayo. Nikasema sawa, hakuna shaka. Nikamwambia ambia bibi wangu arudi. Vile napiga simu huyo anashika. Vile napiga simu huyo anashika. Sasa nikashindwa sababu gani?
This is when the man decided to seek help from the dark world.
Vile anieleza hivyo akaniambia unataka namna gani? Nikasema nataka mwanamke na bibi apate nini? Apate adabu.
Ndiye akakuja kwangu, akakuja akaniuliza usaidizi, nikamwambia itamsaidia, akanielezea na nikamwambia itakusaidia. Nikamsaidia. Alafu wakati nimemsaidia nikamwambia mimi nitatuma maaskari wangu watafika pale na watapatia huyu mtu adabu.
Ashatupa heshima kwa watu wa ukoo na watu wa familia na watu wa nyumbani. Hauwezi toka na mfanyakazi kweli, hata wewe kwa wewe kweli. Inakubalika? Inakubalika kweli wa jameni? Hiyo haiwezekani. Asafari aende.
Rudia tena mara nyingine. Ndugu yangu nisaidie.
What had started as a simmering, hot and exciting experience for the two ended up being a painful nightmare for the man. The witch doctor, however, applied an antidote to the victim. Franklin Macharia, K24 TV.